Haiwezi pita. Utazidanganya. Eh? Kuna sasa mmoja alituambia pale vile ambavyo ndugu yake alimwombea mpaka akaanza kutoa, akaenda kutoa dhabihu, akachinja kondoo saba kwa madhabahu au ndugu yake. Sasa wakati wamefanya ibada yote na imeisha, wakakutana ndugu yake, akamuuliza, "Ai, kwani uko hai?" Ndugu yake akashindwa, kwani nilikuwa nataka nikufe, akashindwa, kwani kunaenda ndipo akajua kwamba vile ambavyo kulikuwa unajua ndugu yake alikuwa amemwona hapo tu na anaendelea kuhubiri. By the way, mwenye alikuwa anahubiri ni mchungaji na mwenye alikuwa anafanya ile ni watu mmoja denomination. Ati kwa sababu huyu alikuwa anatakikana aende ya nini mambo ya madhabahu ya kwao ambao si ya kiungu, na huyu ameshafanyika mchungaji anamhudumia Mungu, akamwambia siendi, siendi na hiyo stress. Sasa hiyo ibada ilikuwa inafanyika, either aende akubali kwenda ama akufe. Sasa wanakutana kwa kona, akashinda, "Eh bwana, kwani uko hai na nimechinja kondoo mingi?" Itakusaidia. Haleluya. Damu ya Yesu inatosha. Hata wakuje na mfupa waweke pale, damu ya Yesu inatosha. Eh? Mfupa inakuliwa na mbwa, sio dawa. Mfupa sio dawa. Haleluya. Najua kama ni wajanja sana, nakwambia niletee kuku ya black. Kuku ukitoa manyoya ya black na ya white, ukishatoa uchinje, kuna na tofauti. Ati sasa ilikuwa ni ya black, ilikuwa ni ya red. Mchawi bwana ni nini? Ni kukaa amekaa bila kukula nyama, sasa nataka akufanyie biashara. Umulishe tu pole pole. Pole pole bila wewe chukua mchanga kidogo ngumi moja. Uende sasa uweke kwa nini kwa nyao yake. Akikanyaga hapo mambo yako yameanza. Hapo anakulisha 10,000. Kwanza mwenye anakulisha ukiangalia mahali anakaa afadhali, hata wewe unastahili kumwombea, hata wewe unaenda huko. Simwambie kwanza ati mwingine anakuja kuniambia, naona na hapa nilikuwa sehemu za Kilgoris huko. Mama tu anakuja hapo ananiambia, kidogo ninaona maisha yako yamefungwa. Nikamwambia imefungwa na nani? Imefungwa na watu wengi. Sasa nataka nikwambie sasa unataka kunisaidia aje? Kwa sababu sasa umekuja unisaidie. Unaona hapa ili ya Nyakuso, niambie Nyakuso anajua ni wapi. Hapo kuna mama watatu wanaombea watu. Nikamwambia anaombea watu wapi? Na ni pesa ngapi? Labda si pesa mingi, 500 tu. Okay. Nimesikia. Nikamwambia hata mimi huwa ninaendaga. Au hujajua? Nikamwambia mimi ninaendaga. Huyu mama akakaa vizuri asikie kile nataka kusema. Nikamuuliza kwanza, huyo huko kuna siku alikuwa akafuka. Akaniambia hapana. Nikamwambia wangu alikuwa anakafuka mganga wangu. Mama akasema kanisa. Akakaa vizuri. Nikamwambia acha nikwambie. Yesu alikufa na akafufuka. Sasa huyu mwenye ananiambia simtambui. Haleluya. Mama alienda bila kuniongelesha. Alienda mbio. Ni mganga. We. Na mwenye kwenda kwa mganga, plus mganga wamelaaniwa. Maisha ya mwisho ni. Haleluya. Nenda ya leo imekuwa mzuri. Twende katika Wakorintho wa kwanza 13:8. Ama sehemu yangu imeisha. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 8 nasema upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika.
Zikiwapo lugha zitakoma, yakiwamo maarifa yatabatilika. Haleluya. Upendo. Biblia inazungumzia kuhusu upendo. Upendo usitoke kati yetu. Upendo usitoke katikati yako na familia yenu. Upendo usitoke katikati yako na watu wa Mungu. Haleluya. Mambo mengine yanaweza kuja ni badilika. Unabii unakuja na unaenda na inafanyika. Lakini anamaanisha ya kwamba upendo udumu ndani yetu ili tumpendeze Mungu. Kwa sababu bila upendo hauwezi kumpendeza Mungu. Hauwezi kumfurahisha Mungu bila upendo. Maana hautafanya jinsi ambavyo anataka. Bwana asifiwe. Nataka nisome tu ya mwisho nimalize. Na katika First Peter 5, First Peter chapter number 5 verse 6 and 7. Tuko pamoja. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na Biblia inasema ya kwamba zaidi ya yote tukue watu wanyenyekevu ambao tutaweza kumpendeza Mungu. Maana ukienda kwa unyenyekevu, haja zako Mungu atazisikia, maombi yako Mungu atayasikia, Mungu atakutimizia haja ya moyo wako. Na ubarikiwe na Mungu. Haleluya. Nimemalizia hapo mpaka wakati mwingine.